Abe kaka.
Sasa hivi
Nzuri tu, sijui wewe.
salama, tuko poa.
Niko poa.
Mbona unafanya kazi?
Ndiyo, nafanya usafi.
Mbona unafanya kazi mwenyewe? Ifi yako iko wapi?
Yuko pale kwa mbele amekaa, yeye ana kazi ya kuimba tu. Nimekuchagua uwe wangu wa rohoni.
Ah, pole sana ndugu.
Usijali, nishapoa pia.
Lakini wewe ni mtoto wa kike, unatakiwa ujifunze kazi za nyumbani.
Usijali kaka, mimi pia najielewa.
Tangulia nikuache basi.
Haya sawa, usijali.
Ah, ah,
Nimekuchagua uwe wangu wa rohoni, sije niacha nikapatwa na maumivu moyoni, nawaza zile raha na mapochopocho, sije kakara joto likawa moto, nawaza zile raha na mapochopocho, sije kakara joto likawa moto. Tupendane, tushikane, tusiachane.
Mke wangu.
Mbona niangalie hivyo?
Kumbe unajua sana kuimba mke wangu.
Oh. Mbona najaribu tu mimi hapa.
Usiseme unajaribu jaribu. Kusema unajaribu jaribu na unajishusha hadhi wakati ni kipaji chako. Unatakiwa useme nafanya, sio unajaribu. Sawa?
Sawa.
Eh, hapo ndio kusema. Ila kiukweli mke wangu unajua sana kuimba.
Ndio hivyo hivyo tu tunaimba kufurahishana.
Mungu amekujalia sana mke wangu. Uzuri unao mashallah. Hekima unayo. Kipaji cha kuimba unacho na sauti pia Mwenyezi Mungu amekubariki. Unayo sauti nzuri.
Kweli?
Japokuwa mimi sio mpenzi wa music, lakini kupitia wewe kuanzia leo nitakuwa na mimi napenda muziki. Sawa.
Yaani hujui jinsi ninavyojisikia moyoni mwangu.
Kwa nini?
Haya maneno unaniambia.
Ndio.
Yaani ni kama unanizidisha hii furaha yangu niliyokuwa nayo siku ya leo.
Na kuanzia leo hii ninavyokuambia, mimi nakuruhusu mke wangu, muda wote, saa yote, be free, fanya mambo yako ya music. Upo hapo,
Yaani nitashukuru sana.
wala usijali, na sitoishia hapo tu. Kupitia hicho kipaji chako nitahakikisha unafika mbali sana mke wangu,
Sawa, nitashukuru sana ukifanya hivyo.
na kupromise kabisa, lazima nitafanya hivyo. Japokuwa sio mambo yangu haya, itabidi kuanzia leo nianze kufuatilia wale watu wanaohusika na mambo ya music, nijue process zake zikoje mpaka mtu kuweza kutoka kuwa maarufu, kujulikana. Nitakusupport kupitia ambacho uko nacho mke wangu.
Yaani hujui jinsi ninavyojisikia moyo wangu.
Wewe tunakupenda sana na nathamini unachokifanya. Kwa kuwa ni kizuri akiniathiri mimi, basi lazima nikupe support mke wangu. Sawa? Kuwa na amani mke wangu, sawa? Nakupenda sana mke wangu. Uko hapo. Kwa relax, jiachie. Mwili wako ndio ubavu wako, mimi sina mwingine zaidi yako.
Nakupenda pia.
I love you.
I love you too.
Amina, yuko taratibu, sio kavunja ndugu yangu, sawa? Sawa, naomba taratibu.
Odi. Odi.
Ina maana wewe usikii hodi inapopigwa au ni vipi?
Hii wifi mwenzangu umezidi. Yaani ukiamka hufanyi kazi yoyote, wewe ni kukaa na kuimba. Mimi nyanyuke tena nikafungue mlango? Sinyanyuki.
Sawa. Karibu Miriam.
Asante.
Ah, Damiri.
Oh, mambo.
Poa za huko?
Salama mzima.
Mzima tu.
Uko poa?
Niko poa. Daisha za jambo?
Ajambo.
Yaani naombea wako. Nimekwambia kafungue mlango umekataa. Ila umemwona kama ni Miriam unajifanya kiroporopo.
Wewe kashaanza. Aya, baki wewe ufaidi.
Achana naye tu dada.
Kwani kuna matatizo gani kati wewe na yeye?
Ni mambo tu ya kifamilia ila wala asikuumize kichwa.
Okay. Ai, bwana mimi nilikuja tu kukusalimia ndugu yangu.
Sawa, karibu.
Asante. Vipi lakini mko poa?
Tuko poa, sijui nyie uko Aisha za jambo.
Ajambo yupo hapo.
Na Rizwani naye.
Si unajua yupo kaka zake hapo, mimi nimemwacha. Nimeona niko bored nikaona nije kukuona.
Umefanya la maana kweli, maana ni siku nyingi hatujaonana.
Kweli? Maana na wewe pia umeamua kunisusa. Nisipokuja na wewe unaamua usije kabisa.
Mimi mwenzio mambo tu ni mengi. Ndio maana hunioni, lakini mambo yangu ingekuwepo yako fresh. Ningekuwepo nakuja kwa kila siku.
Sawa. Vipi Shemi yuko wapi?
Shemu wako naye katoka kaenda huko kwenye mihangaiko yake.
Oh. Haya bwana, mimi nilikuwa nimekuja kumiona ndugu yangu.
Sawa, karibu. Lakini hata hivyo aliniambia kwamba akirudi kazini atapitia huko kwenu.
Basi labda tumepishana maana mpaka naondoka hayupo nyumbani.
Na sasa hivi ni saa 11 ndio muda wake wa kurudi.
Basi tutakuwa tumepishana tu. Labda mimi kipindi natoka na yeye anaingia.
Sawa bwana, karibu.
Asante. Vipi maendeleo lakini?
Maendeleo huko ni poa, lakini tusiongee sana. Subiri basi hata kidogo nikakuchukulie maji.
Saizi mke wangu.
Safi.
Uko poa?
Niko poa, za kazini.
Umeshinda? Salama, tumeshindaje?
Salama tu.
Uko poa kabisa.
Tuko poa.
Mdogo wangu anaendeleaje?
Hajambo tu kama ulivyomwacha.
Kwa pana usalama wa hali ya juu.
Safi kabisa.
Basi sawa, na habari kidogo nataka nikwambie mke wangu.
Okay, na
Ile swala lako nishalifanyia kazi.
swala lipi?
Mbona ushalisahau?
Tunaongea mambo mengi ndio maana nakuuliza swala lipi hilo?
Kumbuka.
Mara ya mwisho mimi naye tumezungumzia kuhusu masuala ya music.
Ya, ni hilo hilo, hamna jingine.
Kwa hiyo umefanikiwa.
Ya, nimefanikiwa. Jaribu kutafuta mtu ambaye anajua mambo hayo, nimezungumza naye na amenielewa, tumeelewana kifupi. Kwa hata hapa yenyewe nimekuja tu mara moja, nimekuja kwake kubadilisha nguo tupate kutoka tuondoke.
Sasa hivi.
Sasa hivi ndio.
Sawa basi kajiandae haraka haraka tuende.
Nenda. Afu kuna Amina sijamwaga. Amina.
Abe kaka.
Njoo mdogo wangu.
Nakuja.
Pasta basi, maana tukatuai.
Abe?
Amina mdogo wangu.
Eh?
Natoka mara moja na ifi yako, sawa?
Sawa, hamna shida.
Wewe makini na nyumba, nakuacha mwenyewe hapa.
Haya, baadaye.